Jana around 6:30, 7 towards 7 ndo nilipigiwa nikaambiwa machifu wamekuja hapa na wakakuta hakuna mtu anauziwa pombe, wakaitisha funguo ya store, ikakuwa funguo haikuwa hapa, wakaambiwa wangojee, hawakungojea, wakaproceed waka break store. Tangu president announced directives za kufunga clubs na restaurants, si tulichukua directive ya kutoa pombe zote kwa counter tukaweka kwa store na tukaendelea kuoperate kama mkahawa kama kawaida, kama maagizo venye ilitolewa. Tukafuata tukaambiwa hazijafika huko. That was by 9 p.m., around 9 p.m. Hazikuwa zimefika kwa polisi, tukaachana nao sasa. Si mara ya kwanza, wamekuwa wakikuja wanakosa kitu, wanatuharass alafu wanaenda tu. Mimi mwenyewe wamenishika mara kama tatu na hakuna kitu ni washainipeleka kwa koti ama nini. Ni harassment tu. Ningetaka kuomba kama ni sheria inafuatwa, wafuate venye iko. Kama kuna breaking order, akuja na breaking order, tuoneshe breaking order, break. Kama kuna barua ya warrant ama kitu yoyote akuje nayo atuonyeshe, lakini si kuja kuharass watu alafu anaacha kama amekuharibia biashara na hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Ama chief walikuja hapa jana, nikawaambia because club ni zimefungwa na mi huwa nakaa hapa, mi huwa naangalia hapa. Nikawaambia wangojee mwenyewe akuje ili wanipee ruhusa ya kufungua, ili anipee ruhusa ya kufungua. Wenyewe wakakuja wakavunja, wakanipata hapa ndani, wakanipiga juu ya kitu hakuna, ati juu nimekataa kufungua. Na hata wakati waliingia ndani hakuna mtu walipata. Walinipiga kitu bure, walinipiga kitu hakuna. Walinipiga kichwa, hata sasa hivi ukiangalia hii sikio imevimba kidogo. Na that's why hata nilikuwa nimeenda kuchukua hospitalini jana. Jana nilikuwa nahofia kichwa yangu imeumia. Ile hatua tu yenye nataka ama chief, hiyo nguvu yenye wanatumia ya kupiga piga watu ati juu wametupata hapa kwa klabu, waache kutupiga juu ya kitu hakuna. Hawafai kuchukua sheria kwa mikono yao. Hiyo si haki.